In this environment, my people, I just need a proper job, kazi tu mzuri at least, kwa sababu yes, silipi rent, lakini life is just expensive. So sijui what God can do, no man. What God, yani yenye Mungu anaweza fanya hakuna mwanadamu anajua, si ndio? So me I just sijui where the job will come from, but me I humbly need a job. Hey. But Mungu naye atatenda. Najua everything is possible and everything will be alright. One day, one time, I'll get a job, a good job, or I'll get source of money. Na if anyone is there out there willing to maybe, si ati nalazimisha mtu, anyone willing maybe to support me, najua your 100, your 200 can be helpful to me. At least hiyo siku naweza sema watoto wamepata maziwa, watoto wamekula. It sometimes gets so hectic and so stressful, but we just thank God for everything. So long as we are alive, we just thank God. Najua siku moja itakuwa poa. Me, I can work. I'm a hard worker. I can work. Na pia mimi on my side natafuta tafuta. Na unajua those jobs yenye nilikuwa nafanyanga, they are not that permanent. Ilikuwa tu kibarua kibarua unapata kwa mtu leo kesho. So ile harakati bado sijaingiana na huku sana. Juu sasa siwezi toka hapa kwenda kusimama huko penye tulikuwa tunasimama. Unajua kuna place huko tulikuwa tunakaa kwa mawe, alafu mtu anakuja anasema kuja unifanyie kitu fulani. My people, tumepasa a lot. Unakaa kwa mawe fulani kuna hapo nje. Ukishakaa hapo, mtu anakuja anasema kuja kuja unioshe vyombo, kuosha vyombo, kuosha nguo hapa itakuwa pesa ngapi na utamaliza saa ngapi juu natoka saa hii. Namwambia hii ni haraka, nakufanyia saa hii saa hii, anakupea pesa yako unatoka. So it was something of that sort. Tulikuwa tunasimama kwa mawe. Sasa siwezi sema tunapark kwa mawe, lakini tulikuwa tunasimama kwa mawe, unangoja kazi, alafu Mungu akikuinukia hiyo siku, Mungu akiingilia kati hiyo siku, unaweza kaa hapo kwa mawe upate hata customers wawili, uende. Ama siku ingine unaweza enda kwa hiyo mawe na ukose. Pia unashukuru Mungu, unarudi. So at this environment nakwambia all I can say nimesurvive tu kimungu Mungu. Nimesurvive tu na Mungu kwa sababu ninaishi kama ndege. Sijui ya kesho, but only God knows. Sijui mimi kitu nasemanga, God is our provider. Hata ndege aliye mtini Mungu ndiye anamprovide. So I've just been here waiting for, yani si ati hata pia nimekaa kwa nyumba, hapana. Natembea tembea nikijua the place, the environment, unaona, at least nikibisha some gates, but unapata most of the people here wako na mamaids, unaona, wako na watu wao kufanya kazi. So unapata mtu unabisha anakwambia hey, hapana. Mwingine anafikiria wewe umekuja kuiba. Anaambia security. Unajua wengi wa huku wako na that camera kwa simu zao. So wanakuona tu venye unakuja na mbali, venye unabisha, mwingine anakataa kufungua, mwingine anafungua, anakwambia hapa hakuna kazi. Yani something of that sort. But I thank God for everything kwa sababu God knows the reason why nilikuja kwa hii platform na ako na mengi mazuri. Eh? Na by the way, just support me. Eh, ni supportini kwa maombi. Kama uko na fedha unaweza ni support. Na your subscription also is my greatest support. Unaona? Na pia mna view.
Hizo video zangu, unaona? At least nikifika 1000 subscribers, nifikishe hizo watch hours. At least I can be somewhere. Naweza kuwa mahali. Naweza pata hata unga. So my people, continue subscribing, continue liking, continue sharing, and God will bless you so. So I called one of my friends na nikamwambia, we, life in this place, it's a bit complicated na it seems, hey, ni ngumu kuendelea, ni kama nimelemewa. So my friend told me, "My girl, forward ever, backward never." Hata mimi penye niko hapa ninatamani nikuje to that environment that we are, that yenye uko hapo ndani. It's only because sina namna, but hii environment yenye niko, that is ghetto. Ninatamani hata nitoke hata saizi, hata mtu angeniambia hata saizi, "Toka hapa madam, enda kwingine," ningetoroka mbio sana. So nilikuwa na share na yeye about the disadvantages ama advantages of this place. Sasa akaniambia, "Hapana, hapana, utazoea tu maisha, kila kitu ni kuzoea. So long as haulipi rent, kila kitu ni kuzoea, ni kuzoea. Na wewe tia bidii." She is my very close friend, by the way. Akaniambia, "Wewe tia bidii na ng'ang'ana tu venye utatafuta chakula na venye tu utaadapt the environment." So my people, nimeishi hapa, it is less than 3 weeks. 3 weeks hata ijaisha, si ndio? It's less than 3 weeks. Hey, but my people, vitu nye nimeona, it's a lot. It's a lot. My people, unaenda soko. Hmm? Wacha kwanza nilete kitu. So my people, I had no money. Nikaenda sokoni. Naenda kutafuta mboga. As such, hata si jana peke yake, most of the time ni venye tu sijapata time ya kumake this video. So nikaenda soko, kufika soko, the nearby market. Unaona this nyanya, this one, sijui ni ndogo ama ni kubwa. This one goes for 20 shillings. This nyanya. And this kitunguu venye ni kadogo nye hivi, it goes for 5 shillings. 5. Venye ni kadogo tu hivi, it goes for 5 shillings. Ni kadogo, sijui kama kamera inatoa kubwa. That is 5. And this cabbage venye ni kadogo hivi, it goes for 60 shillings. This one. So life ya huku, ukiwa na 500 inakaa ni kama uko na 200 ya ghetto, yani uko na 200 sasa ya ghetto. Juu ghetto hii nyanya ningeinunua hata na 5 bob ama 3.20. Unaona? Na hii kitunguu ningenunua hata na bob ama shilingi 2. Unajua huko mpaka mabobs bado zinafanya, ningebuy hata 2 bob. Na hii cabbage ilingekuwa 25 ama ikienda sana hata si 30, hii ni 25 ama 20. Eh? My people, yani ningekuwa na 50 bob ingekuwa imenifanyia hii shopping. But now this shopping is opposite. Hii yenye nimefanya hivi imecost almost 100 plus. Hiyo tu peke yake. Hatujaweka unga. So my people, na unga zenye ziko huku ni za nini? Kavagara. Na nimetafuta kisiagi, nimetafuta kisiagi sijapata. Sijui kama kisiagi iko na mahindi. Kwa sababu right now as I'm speaking, si mtu angeniambia raising a teenage ndio kazi. Kazi hata sikukuwa kuzaa. Kazi ni kuraise. We. Right now, unga 1 kg tunakula yote. Na that is the reason why nilikuwa natafuta hata kama kuna kisiagi mahali nisiage, Nikishasiaga at least hiyo inashika tumbo kiasi. Hata kula mingi. Lakini hizi zina sijui kavagara sijui nini. 1 kg inaisha kwa maji. And nakumbuka tuko tu watatu and the other one is small. Unaona yeye hakuli hata sana. So tuko tu wangapi? Hivyo. Si mtu angeniambia such a boy it is very expensive to raise in terms of food. We, my friend, mtoto akiwa mdogo unaweza tamani azidi kuwa mdogo, lakini wacha akuwe mkubwa sasa, ana grow sasa. Hey, kama una pesa, wazazi tafuteni pesa kama mtoto bado ni mdogo. Tafuta tu hata uweke tu hata ya chakula. One day one time huyo mtoto atakuwa anakula. Hmm? Na ndio nikajiuliza, na kwa nini watoto wengine unapata ametumwa huko ghetto, ulikuwa unapatanga ametumwa na mzazi, alafu amechukua 10 bob, amekatakata hizo pesa sasa ananunua vitu ndogo ndogo, alafu anabakisha kama 20. Alafu hiyo 20 anatembea kwa barabara, anakula mandazi, atafinya hiyo mandazi mpaka afike, akifika kwa mlango anapanguza mdomo, ndiye anaingia. Sasa alafu anakunywa maji. Sasa akishakunywa maji, ndiye maana ni kama akipewa ile food ingine, anafanya nini? Anateremsha na ile sasa anasikia ameshiba kwa sababu maybe utapewa chakula mingi na mwili wako unataka chakula mingi, unaona ni kama hii hata sitashiba. So watoto huko huwa wanafanya hivyo, anaficha anakula, and that is tuseme kwa njia ingine si mzuri, na china kwa njia ingine pia anajisecure tumbo yake. So my people, life here is not for the weak. Life here ni ya wale walijipanga kitambo, si kama mimi. Sasa unatumana kwa duka maziwa hii ya Dairy Best, maziwa moja ya Dairy Best ni 80 shillings, 80. Na pale ghetto ningeenda kupima ya 20. Ningeenda kupima ya 20 na itutosha. Hmm? Hii maziwa kidogo ya 200 ml huku inauzwa sijui 35. Na huko kwetu ni 20, hata hii ya packet kadogo fresh. Hey my people, yenye ninaona huku. Hmm? Yenye ninaona huku for this past, hata haijamaliza 3 weeks, this past 2 weeks. Mungu akuje tu to my rescue. Eh? Mungu akuje tu to my rescue. Hmm? Advantages is the place is quiet, the place is nice, the place security iko sawa. Yeah, kids playing around ni at least wale wako sawa, wako na akili, hawana ile akili ingine ya mihadarati. Yani most of them they are in their own compounds. Na hata kama wako na marafiki anapewa time ya kucheza. Kama ni 1 hour, go and play for 1 hour and then come back. Na ukienda kucheza hiyo 1 hour utasema unataka kucheza kwa nani, kufanya nini? Yaani si unajuanga tu ile wivu iko nao watu wa nini. But mi naruhusu tu mtoto wangu aende acheze kwa sababu alikuwa pia amezoea kucheza. Unaona? Alafu akifika huku huwezi mkazia kwenda kucheza. Sasa unamruhusu tu. So my people, nikasema woi, this is it now. Wanasemanga changes comes with consequences. Huh? Changes comes with consequences. And the consequences, we should embrace those consequences. Na nikalilia huyo bishi, akaniambia forward ever, backward never. We, my people, I am here with that mentality, or with that notion that forward ever, backward never. Nyuma sirudi. Hey, lakini naye nitakuwa nimekipitia hata kama nyuma sirudi. Ai, itabidi tu nianze kupanda hata kama ni mboga. Tuko tunatafuta unga, mboga naye tuko nayo. So my people, I was tilling that land the other day. Bado naishughulikia.
Nitaona hata kama nitaimwagia maji, at least nipate sukuma, nitafute tu, ama nipate mboga za kienyeji, nitafute tu unga peke yake. That one will be better. Rather than unatafuta zote zenye hujui kama hata utapata. Hey, my people. Sometimes we just need to laugh kwa sababu tuko na uzima. Na Mungu ametulinda. So we just need to laugh. Si kila wakati umekasirika. Hata nikikasirika hapa nakasirikia nyinyi ama nakasirikia nani? And it is my life. So my people, let us just continue. Tomorrow itakuwa tarehe 27, si ndio? Schools are opening. Nilipata shule ingine na huko watatembea tu kwa sababu si hata sisi ushago tulikuwa tunatembea for a very long distance ndio tunaenda shule. So they will watazoea tu kutembea. Nilipata shule na huko. So tomorrow wanaenda kufanya interview. I'll be going with them to do the interview na tuone the way forward, tuone itakuwaje. It's a public school, so nitawapeleka tuone. Na public school zingine siku hizi wanatakanga sijui hongo ndio watoto waingie. Saa mimi naomba tu Mungu anisaidie isikue tu mambo ingine. Juu unapata most of the public school wanaitisha sijui 10,000, sijui elfu ngapi ndo mtoto aingie. So sijui mimi kesi yangu itakuwa aje, kwa sababu that 10,000, sasa hao watoto wawili itakuwa 20, mimi nitatoa wapi? Eh? Sasa sijui, I don't know. Mungu asaidie tu, Mungu aingilie katika mdomo wangu ama mdomo wao ama akili zao wakati ambapo watafanya interview, at least niambiwe tu enda tu watafutie uniform warudi. Nikisikia hivyo naweza furahi at least, lakini si kuniambia, oh, sijui we need sijui what for sijui wanasemanga vitu mingi, mara sijui building, sijui mara nini, wanakuhesabia vitu mingi as if sasa nyinyi wewe ndio unajenga shule. So my people, mi naomba tu isikuwe hivyo, niende vizuri, ifike vizuri. I'll update you nikishaenda shuleni, hata kama nitatoa short, yeah, niwaambie the way forward, because we are in this together. Eh? This life is ours all, si ndio? Na mulisema nisikufange na stress. At least ninatoka ninaongea, ninasikia vizuri kidogo, at least inatoka kwa roho yangu, si ndio? So my people, thank you so much. Thank you for watching and God be with you. Happy Sunday, my people. Bye bye.